Hela yako kubwa ulioishika ni bei gani kwenye muziki? So, yani toka umeyafanya unapambana mpaka umekuwa.
Mimi nataka niwe DJ namba 1 duniani.
Ndoto yako ni ipi?
Pesa nyingi sana.
Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido, ni reporter wa entertainment wa Ayo TV na Millard Ayo, na leo niko na exclusive au nina interview na miongoni mwa kijana ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa na haswa kwa mwenye muziki wa Singeli. Of course anaitwa DJ Mushizo na umemsikia kwenye production za ngoma nyingi. Ile DJ Mushizo, Mushizo, Mushizo. Alafu na sasa hivi anatamba sana zaidi kupitia wimbo unaitwa Wivu. Wivu mama na ulinda wangu moyo. Kama umeusikia wimbo basi mhusika ni huyu hapa. Ni kijana tu mdogo ambaye amekuwa akifanya harakati zake. So leo kwenye kamera ya Ayo TV utayasikia mengi ambayo ni maswali juu yako, kwa sababu huenda hili ndo tusu lake ama tobo lake mwenyewe.
Yeah.
Bana, inakuwaje?
Bwana kama kawaida.
Uko freshi?
Noma sana. Yeah.
Karibu Ayo TV.
Shukrani sana. Yeah.
DJ Mushizo ni producer, ni mwimbaji, ni rapper, ni nani?
DJ Mushizo hiyo inakaa kama DJ. Yes, mimi ni official DJ kabisa wa muziki wa Singeli. Na kama jinsi unavyojua, unaweza ukawa DJ lakini pia unaweza pia ukawa producer. Yaani DJ anaweza akafanya vitu vingi sana. Yeah.
Okay, so kilichokutambulisha na kuanza nacho ni DJ.
Yeah, ni DJ.
Na kusikia sana kwenye DJ, we Mushizo utawaua. Ile ilitokana na nani na ilianzaje?
Da, ile pale bwana. Ile pale kwa sababu unajua mimi nikiwaga kwenye show mara nyingi sana huwaga yani watu waga wanacheza tu. Yaani mimi hata kama watu wawe wamekaa yani hata kama yani hawakuwa na vibe kabisa. Yaani mimi nikifika ni watu ndio wanaruka mwanzo mwisho. Kwa ile pale ile ilitokea kwamba mimi nilikuwa nikifika kwenye show napiga show kiasi cha kwamba mpaka mtu anachoka anasema bwana basi Mushizo utatuua. Kwa ile basi Mushizo utatuua, kwa kuanzia hapo mtu kila akiniona we Mushizo utawaua. Kwa hiyo ndio ikawa imetokea hapo ya.
Nani alianza kuipiga kwa mara ya kwanza?
Ni washikaji wao, yani ni washikaji zangu tu wa mtaani. Kuna sehemu fulani nilikuwa nakaa ilikuwa inaitwa Msongola Kivule huko ya. Yeah.
Na aliye rekodi ambayo ndio ikawa vile we Mushizo utawaua, ama ni kila mtu akiingia studio ana rekodi?
Hapana, ile pale ile ni tagi yangu ambayo nilifanya mimi mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe?
Yeah, nilirekodi kwa sauti yangu mimi mwenyewe. Yeah.
Okay, imeenda.
Noma sana.
Na umesema maskani ni wapi?
Tabata.
Tabata.
Tabata Mbagala. Sasa hivi naishi Tabata lakini home ni Mbagala, Gongo la Mboto kule Kivule, yani mikote ni mtaani. Yeah.
Wewe Bonia hii eh? Umezaliwa hapa hapa?
Mimi nimezaliwa hapa hapa. Sema na asili ya Tanga pia.
Na asili ya Tanga.
Yeah.
Okay, sawa. Kuwa DJ umefanya kwa kipindi gani?
Kikweli nimeanza muda mrefu sana kwa sababu ni talanta ambayo nimeanza nayo tangu nipo mdogo kabisa, kwa sababu official kabisa ni 2015. Yaani hapo nina msanii nishaanza kuperform show 2015. Lakini kuanza kujifunza funza kunini ni muda mrefu kidogo.
Na hapo ulikuwa ni DJ wa msanii gani?
Hapo kuna wale wasanii tu ambao nilikuwa naanza nao wa mtaani. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Kizo kitambo sana. Ndio nilikuwa napambana pambana naye.
Okay. Na baada ya huyo ni msanii gani mwingine mkubwa ambaye uliwahi kumpigia?
Kwa miaka ipi sasa?
Kwa miaka yote, yani hata hapa juu hivi karibuni.
Yeah, sasa yani hiyo 2015 ndio nilikuwa yani ndio official kabisa kwamba na kistudio changu. Kwa hiyo unajua ukiwa na kistudio lazima kuna wale wasanii ambao wa mtaani wanakuwa na vipaji. Kwa hiyo lazima utakuwa nao karibu, kwa ndio kama hao ambao nilikuwa nao karibu. Lakini ilipofika 2020 sasa ndo nikakutana na Balaa MC. Yes, ndo nikafanya ile ngoma ya Nakuja, ndo ikawa safari.
Okay. So far una ngoma ngapi ambazo umezifanya?
Kiukweli mimi nina ngoma nyingi sana. Na ngoma nyingi sana ambazo nimezifanya na namshukuru Mwenyezi Mungu na asilimia 99 ngoma zote ambazo nimezifanya ni hit song. Yaani ni nyingi, yaani nikisema niziorodheshe hapa ni hatari. Yeah.
Okay, ni tutajie ya kwanza ambayo umefanya?
Kuna Nakuja,
Nakuja, wewe mchumba mbona utokei mami?
kuna Nakuja remix na Mario pia, Balaa MC na Mario, kuna Shegua, kuna Wenani, kuna Demu Wangu Meja Kunta, kuna Hasani, kuna hii Wivu, kuna Mario tunamjua Singeli ile, kuna Lava Lava Tajiri remix Singeli, kuna Shisha Singeli ya Mario. Yaani ni nyingi, nikisema niziorodheshe hapa sio mchezo.
Okay.
Yeah.
Na una miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi nina miaka kama 22.
2. Ila 2015 ulikuwa umeanza kazi.
Yeah.
Na shule vipi?
Shule sikuacha, mimi nilikuwa naendelea na shule kama kawaida kwa sababu mimi unajua ni watu fulani ambao tumekuwa katika maisha fulani hivi ya hali ya chini. Kwa hiyo kuna uhuru fulani ambao unaupata kwa sababu unasoma ndio, lakini ukirudi shule kuna nafasi fulani, kuna kamuda fulani unakapata, tuseme labda kuanzia kama saa 11 mpaka saa 2 au saa 3. Kwa ule muda mimi nilikuwa nautumia kushinda library, Kupiga piga vitu vyangu, lakini pia kwenye weekend ilikuwa ikifika kila Jumapili, kwa sababu kila kipindi nilivyokuwa nakuwa wazazi wangu walikuwa wanapewa sifa, bwana huyu kijana ana kipaji. Kwa hiyo wazazi wangu wakawa wananiacha huru kwa sababu, lakini walikuwa tu wanataka tu wajue huyu Mushizo watu wako karibu ni wakina nani. Kwa hiyo kuna sehemu nilikuwa nafanyaga kigodoro, nilikuwa kuna mziki fulani wanakodisha, kwa hiyo mimi ndo nikawa DJ. Kwa hiyo yule blaza nilienda naye mpaka kwa bi mkubwa, nikamtambulisha, bi mkubwa wangu akamfahamu, akajua jamaa anakaa wapi. Kwa hiyo haikuwa shida kwa mimi, kwani kila nikirudi shule naenda kwake, lakini pia kila weekend nikifika ile Ijumaa nikirudi tu tunachukua mziki naenda kwenye kigodoro. Kwa hiyo familia yangu ilikuwa, kwa sababu wanamjua ni nani ambaye anafanya naye kazi na wanajua anaishi wapi, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi pia, yeah.
Okay. Sawa, kwa hao wote nani ambao ulimtoa kimuziki na amefika mbali?
Ambao nimemtoa. I say tuseme wasanii ni, yani tuseme tunafanya, yani tuiweke ambao tumeshirikiana ambao tumefika mbali. Yeah, kuna Balaa, kuna Balaa MC ndio ambaye nilianzia naye chini sana kabisa, yani ambao hatujulikani, tukapiga goma ambalo likawa kubwa, na kuna huyu pia J Combat ngoma yake hapa ya Wivu.
Okay.
Kwa hiyo nayo pia tumepiga, ni ngoma ambayo imemtambulisha zaidi. Yeah.
Okay, umepiga magoma yameenda na ni singeli, kuna namna yamekupa mashavu fulani hivi
Yeah. Mengi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku nazidi kukua, nakuwa kiakili, nakuwa kiuchumi, nakuwa kila sekta nakuwa.
kwenye kukua kiuchumi. Wengi wanapenda kufahamu labda kuna vitu gani so far vimefanikiwa umeweza kuvifanya kwenye maisha yako na unamshukuru Mungu.
Yeah. Kiukweli vitu ni vingi sana, na kwa sababu ndoto yangu ni kubwa zaidi ya kuweza kufikia mbali zaidi, kwa sababu naweza kusema nina biashara, unaona, na biashara tu hizi biashara ndogo ndogo ambazo nimezifungua, lakini pia na bodaboda ambao nimeajiri watu vijana wenzangu, yeah.
Biashara gani?
Lakini pia na vingine ambao nimewekeza, lakini bado na ndoto kubwa hivyo nilivyokuwa navyo sivyo, yani naona kama bado, na ndio maana sijaweza sasa kuvitambulisha. Natamani siku moja sana niweze kufikia ndoto yangu kwamba nifungue ile biashara ambayo nikiiweka kwenye mbele, yani macho ya watu, yani inaendana na mimi. So, unajua Mushizo inaendana, yeah, lakini sasa hivi na biashara vidogo vidogo tu, yeah.
Familia yako inakuchukuliaje na kuonaje huko kwenye muziki, wanafurahia vile na matunda unayopata?
Kiukweli wapo proud sana na mimi. Unajua inategemea kitu nakifanya kwenye engo gani, kwa sababu mimi sijawahi kufanya muziki kwenye engo ya uhuni, kwa sababu mimi hapa nilipo situmii chochote.
Kwenye pombe, uvute sigara wala chochote.
Yani situmii chochote. Kwa hiyo yani familia yangu ipo proud sana na mimi, yeah.
Safi sana. Una maintain vipi umaarufu ambao umeupata so far au umekuja na mengi huko mtaani na nini? Unawezaje ku maintain?
Kwa sababu mimi hapa muda mwingi sana huwaga nashindaga na watu ambao yani walonizidi. Kwa hiyo yani najifunza vitu vingi sana kutoka kwao. Na unajua mtu ukikaa na mtu alokuzidi muda mrefu sana, huwezi ukawa unaishi yale mambo ya kumvimbia, utamvimbia yeye, hapana. Kwa hiyo sipatagi muda sana kukaa na watu ambao nilowazidi, na ndio maana naweza kumaintain hata kama nikikutana nao huwaga naishi tu kama yale maisha ambayo ninayoyaona kwa mablaza zangu ambao nashinda nao muda wote. Yeah.
Okay, very nice. Wimbo wa Wivu, Vibe lake lilikuwaje? Maana umeenda na unauonaje, una impact zozote zimetokea?
Kiukweli impact ni kubwa sana kwa sababu kwa sasa hivi yani hapa mimi mpaka nakuja tu hapa hiyo Wivu nimeisikia yani mara kibao, yani sikufichi. Yani ukifungulia channel yoyote sasa hivi nyimbo ina hit, ukipita kwenye bodaboda, bajaji, daladala, kila sehemu. Kwa hiyo impact kwanza ni kubwa, cha kwanza inakuweka mtu kwenye mainstream, lakini pia hiyo ndo singeli yangu ya kwanza, au tuseme ndo singeli ya kwanza ambayo imekaa muda mrefu Shazam, na magoma kibao yametoka ya mapiano, sijui Bongo Flava ya kaka zetu, na lakini mpaka leo ngoma bado ime maintain kukaa namba 1.
Shaza. Wow.
Ni zaidi ya wiki sasa. Yeah. Kwa hiyo yeah, na bado mafanikio ni mengi, nazidi kutambulishwa kwa watu zaidi, lakini pia show ni nyingi, booking ni nyingi, yeah.
Hongera sana. Ushapata show kama ngapi?
Show nyingi sana.
10?
Nyingi sana zinapita.
Za Dar es Salaam na mikoani au wapi?
Mpaka mikoani, kwa sababu juzi tu nimetoka Mbeya. Jana nimetoka tu Mbeya, yeah. Na bado wiki hapa na show nyingi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yeah.
Okay. Na unaonaje muziki wa Singeli?
Muziki wa Singeli ni muziki mkubwa sana na ni muziki fulani hivi wa tofauti sana. Yaani kila siku unazidi kugundulika, kila siku unazidi kupata vitu vipya, kwa sababu Singeli yani huwezi ukaikalili. Kwa sababu kama Singeli hii ambayo inaotamba sasa hivi ya Wivu ni muziki ambao ni ukisikiza unasema hivi Singeli au muziki gani? Kwa hiyo ni muziki ambao kila siku bado tunazidi kupata vitu vipya.
Okay. Hii iliyofanyika ni kama remix, si ndio? Hii Wivu ya ambayo yuko Baddest wewe na Ni remix ama ni OG yenyewe?
Hiyo ni version ya pili, lakini remix ni na Ibra.
Kuna Ibra ambayo unatarajia kutoa lini?
Ishatoka.
Ishatoka tayari.
Hiyo ndo noma. Na Ibra Konde Gang, yeah.
Kwa nini umeamua kuifanyia remix haraka haraka? Hujaona kama utaiua?
Hapana, nadhani nilivyoifanyia remix kwa sababu ngoma yenyewe kwanza ilishaenda. Yes, lakini nimeifanyia remix kwamba nimezidi kuipa uhai hata ile ya kwanza. Umeona? Yeah. Lakini pia unajua nimeifanyia remix kwa sababu ile ya kwanza ilitoka audio. Na mimi nikafikiria, nikakaa na management yangu, hatuwezi tukatoa tu video ambayo ina audio ile ile ya kwanza. Umeona? Kwa sababu watu watakuwa wanaangalia ndio kitu kipya, lakini wanachosikiliza ni kile kile. Kwa hiyo ndio maana tukahitaji remix, tuifanye remix, lakini pia tutoe sasa video.
Itoke na video.
Kwa hiyo mtu anaangalia, anasikiliza kitu kipya.
Okay. Na unayo amount yoyote unajua umeingiza kwamba bana hivyo yani toka imetoka. Ina muda gani toka imetoka?
Ina kama mwezi tu.
Mwezi mmoja, lakini pamoja na ukubwa wake ishanitengenezea milioni kadhaa.
Pesa zipo kwa sababu unajua sisi tunalipana kwa digital platform. Digital platform inatoa kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo mpunga upo mwingi, lakini Shazam namba 1 kaka.
Bado.
Yeah, upo mwingi sana tunaona, lakini haiwezi katoka bila miezi mitatu.
Kwa hiyo unaona kule
Yeah.
ambapo unaona kama ni milioni 40 50 fulani so far.
Hatuwezi jua kwa sababu kila siku nyimbo inazidi kufanya vizuri. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe bado inazidi kupanda chart kwenye maboom play, kwenye manini. Yeah.
Okay. Na hela yako kubwa ulioishika ni bei gani kwenye muziki? So, yani toka umeyafanya unapambana mpaka umekuwa.
Na kwa pamoja. Pesa nyingi sana kwa sababu sema
Ni bei gani? Mwingine anaweza kumwambia hivyo akajua pesa nyingi ni bilioni 10.
Hapana, yani mimi miwaga, yani siwezi nikaisema kwa pamoja, lakini naweza kusema kwa sababu mimi kila nikipata, kwa mfano nikipata hata milioni 3 huwaga nafanyia kitu. Yeah, kwa hiyo sio kwamba labda sijui labda naiweka tangu nilivyoanza 2020 naiweka tu benki, hapana. Mimi huwaga nafanyia vitu nawekeza. Yeah, lakini labda kama nikisema labda nitathmini vitu ninavyovimiliki, yeah, ni hela kubwa kidogo.
Labda inafika milioni 40.
Hapana,
10
ya 10 huko kweli inaweza ikafika katika vitu ambavyo nimeviwekeza.
umefanya. Safi. Tumeona una baadhi ya ngoma unafanya na watu na zinaenda kushirikiana.
Yeah. Yeah.
Ni unaona wasanii wamekupokea vizuri ama ni uwezo wako ndo unakubeba ama ni basi tu mtu anazali tuseme?
Vyote vinawezekana, lakini mimi nadhani cha kwanza ni respect, yes, na nidhamu ya kazi. Yeah, yani mtu una nidhamu gani katika kazi yako? Yes, unaweza ukawa unajua kuna watu mimi kibao nawajua wanajua ni noma, yes, lakini hawana nidhamu katika kazi zao. Kwa hiyo mimi cha kwanza ni mtu ambaye nathamini sana kazi yangu, yani kila siku nakuwa mpya. Naangalia ni muziki unataka kitu gani, nabadilika, inabidi nitengeneze kitu gani kwa muda gani, ikitoke saa ngapi, nifanye kazi na nani, mtu akikupigia simu, kwa mfano kama angekuwa producer mwingine au DJ mwingine sasa hivi ana hit kama hivi, angekuwa kashajisahau, analala, yani hasamini chochote, anaweza akapigiwa simu na mtu yoyote, bwana nina kazi yangu, apokei, nitakupigia, sababu anajiona ndo yupo juu. Lakini mimi sidharau chochote, na nidhamu kwa kila mtu, lakini pia na nidhamu na kazi yangu. Yeah.
Safi. Ndoto yako ni ipi? Diamond ana ndoto ya kuwa tajiri namba 1 duniani. Wewe?
Mimi ndoto yangu bwana ni kubwa sana, lakini ndoto yangu nikielezea kwa pamoja, mimi nataka niwe DJ namba 1 duniani.
Safi.
Yeah.
Hongera na all the best. Si ndio?
Shukrani sana. Yeah.
Sawa, umepiga Wivu limeenda, umepiga magoma mengine yameenda, shows zinakuja, matamanio yako ni yapi so far?
Na matamanio yangu sasa hivi sasa ni kufika international zaidi, na sio kufika tu, ni ngoma ziweze kufika, kwa sababu unajua ukiongelea international kwa singeli sasa hivi kuna hata kwa asilimia 2-3 kuna baadhi ya wazungu wanajua, na pia tunaona kuna baadhi ya wasanii walishaanza kwenda tangu 2012 10 na ngapi, lakini hatupati impact kubwa kwa sababu hajaenda majina, hazijaenda kazi, tofauti na kwa mfano kama kina Diamond, Harmonize kule, hata kama wakienda kwenye show au kwenye nini kule, yani wanaitwa wao, haitwi Bongo Flava. Lakini kwa sasa hivi matamanio yangu ni sasa kazi zangu, kwa mfano kama sasa hivi nikichapa kwa mfano kama goma kama la Wivu, so liiti Bongo tu, livuke na mipaka ya nje zaidi. Yeah.
Okay. Nice. Very nice. Sawa, issue ya kufaidika jamaa ambao unaimba nao. Mfano kama uliimba nao kwenye wimbo wa Wivu, wanafaidika vipi?
Okay. Ila mimi sijaimba.
Unajua, yes.
Ehe.
Humu unajua sasa hivi kwenye digital platform uzuri wake kuna mikataba sasa hivi. Yes, unavopandisha pale ngoma kila mtu lazima ummention, lazima mgawane asilimia. Yes, kwa hiyo kila jinsi ngoma inavyozidi kwenda, mimi napata asilimia zangu, J Combat anapata asilimia zake, Ibra vile vile pia kwa Baddest. Kwa hiyo kila mtu ananufaika kwenye ngo hiyo. Yeah. Lakini pia hata kwenye show msanii yote anaweza kaenda akaitumia ngoma fresh.
So utakuwa unafanya style hizo hizo za project ya Wimbi, unawachukua watu unawaunganisha, wanapiga ngoma liende.
Na hizi hapo, lakini pia nina mabiti yangu. Mimi nina mabiti ambayo yani hayo nimeyatengeneza, yani nikienda mkoa wowote kaka nikiachapa tu yani wanaimba watoto, bibi mpaka hadi ni noma. Yani biti tu linaimbwa, sio nyimbo. Kwa hiyo nina project zangu nyingi, lakini pia natamani kufanya utofauti tofauti kila siku na kufanya kitu, yani vitu ambavyo havipo kwenye singeli na vichukua labda nje, labda na copy, naangalia, najifunza na kuja kuvileta kwenye singeli, lakini katika usasa zaidi.
Unawazidi nini madj wengine? Tunajua Singeli na madj wengi, Sholo ana wa kwake, Dulla Makabila ana wa kwake na wengine.
Mimi ni utofauti tu, lakini pia ni utofauti, lakini pia nakuwa na vitu vingi sana kwa sababu yani mimi nina vitu vingi kwa sababu nina kama hivyo, nina ngoma nashirikisha wasanii, na mabiti yangu, naweza nikamfanyia ngoma msanii, naweza nikatoa session zangu mimi mwenyewe, mtu tu anakaa tu ananiangalia napiga. Kwa hiyo nina vitu vingi ambavyo wengi hawana na hawafanyi. Na hata kama wakijaribu hawezi, kwa sababu hawana ule moyo wa kusema haya ngoja tufanye hawa.
Yeah?
Yes. Yeah.
Safi kabisa. Bana, mimi nataka umalize na watu wako. Una lolote la kuambia, unahitaji chochote kutoka kwao?
Yo bwana DJ Mushizo utawaua hapa bwana, kwa mashabiki wa muziki wa Singeli na watu wote bwana, mimi nawapenda sana. Yes, msiache kutusupport. Yes, na video ya Wivu Remix ishatoka, lakini pia kuna maproject makubwa zaidi ya hiyo yanakuja. Kwa hiyo mkae karibu kwenye akaunti zangu, uende ukanifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram DJ Mushizo _utawaua, ukasubscribe akaunti yangu ya YouTube ya DJ Mushizo utawaua. Mimi nawapenda sana, msiache kusupport, mengi mazuri yanakuja. Yeah.